Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo tunakushukuru. Jinsi gani tulihimidi jina lako lililokuu na takatifu. Wewe uliye Mungu wa miungu yote uhimidiwe siku hii ya leo. Haya ni majira mengine mapya, siku nyingine iliyo njema ambayo wewe imekupendeza nawe umetuleta umbali huu katika studio hizi za Wapo Radio ili tupate kunena na wasikilizaji ambao tayari majira haya wako tayari kulisikia neno lako. Mungu mwenye enzi, hivi ndivyo tunavyojiachilia mikononi mwako. Na upande wa pili wa msikilizaji ambaye saa hii anasikiliza kipindi hiki cha Nguvu Katika Neno, na muweka mikononi mwako. Acha masikio yake ya utu wa ndani na yakawe wazi saa hii, mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho wa kipindi hiki, akawe na shuhuda na sababu ya kukutukuza wewe. Baba, ni asante kwa sababu utatutumia kama vyombo mikononi mwako, na yale yaliyo makusudi yako tu, hayo ndiyo tutakayoyanena alasiri ya siku hii ya leo. Mwisho wa yote, wewe tu ukapewe utukufu katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Mpenzi msikilizaji wa mawimbi ya 98.1 Wapo Radio FM, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako mchungaji wa vijana Amiasi Mireni wa ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ni mtendakazi chini ya mtumishi wa Mungu na mpakwa mafuta wa Bwana Bishop Dr. Manase DM wa Nguvu Katika Neno. Ni mbeba maono na mwangalizi mkuu wa makanisa yote ya ENCC Tanzania. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa neema na kibali hiki cha kuwako katika madhabahu hii ya Wapo Radio ili tupate kukushirikisha yale ambayo Bwana ametupa kushirikisha katika juma na kalenda hii ya juma la kinabii ambalo tunakuwa nayo kila mwisho wa mwezi. Na juma lililopita tulikuwa nawe, ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 7. Tulikuwa watu watatu studioni, na hivi leo vile vile tuko watendakazi watatu katika studio hii. Pamoja nami niko na mtumishi wa Mungu Tito Mgweno, pamoja na mtumishi wa Mungu mwinjilisti na mwalimu Enoch Simpasa. Kwa pamoja sisi ni watendakazi chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Leo ni siku nyingine tena, juma la mwezi huu wa Agasti, juma la kinabii linasema, liko na thimu inayosema hivi: jiwe limeviringishwa, mlango wako uko wazi. Jiwe limeviringishwa na mlango wako uko wazi. Na majuma haya sio kwamba mtumishi wa Mungu anayatoa tu popote popote. Anakaa sirini, anamsikiliza Mungu vya kutosha, na anakuja na majuma haya, na kila juma linakuwa na neno lake linalosimamia. Na katika juma hili tuko na neno la Mungu kutoka katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Na kwa faida yako wewe msikilizaji ambaye pengine majira haya hauko na Biblia karibu, nitakusomea hii Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, na Ufunuo utatafuta mwenyewe muda wako utasoma, kwa sababu muda wetu sio rafiki sana. Mathayo mtakatifu sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Hata sabato ilipokwisha ikiwapambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Zingatia hii, alikaliviringisha lile jiwe akalikalia. Ndiyo linalobeba thimu yetu katika juma hili. Pamoja nami sasa, bila kupoteza muda, nitawakaribisha watumishi wa Mungu hawa. Wakisha kusalimu, nitakuelekeza tunapotoka na mawasiliano, namna ambavyo unaweza ukatupata moja kwa moja. Kwako mtumishi wa Mungu Tito Mgweno, karibu uweze kumsalimia msikilizaji.
Shalom, shalom ndugu msikilizaji wa Wapo Radio kutoka hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, mawimbi ya 98.1. Mimi ni mtendakazi pamoja na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM, na leo hii tuko katika studio hizi tukileta tena lile neno la ujumbe la mwezi huu kwamba jiwe limeviringishwa na mlango wako uko wazi. Usiondoke katika redio yako hapo ulipo, endelea kutulia, endelea kuwakaribisha na wengine ili waweze kusikia kile ambacho Mungu anakwenda kunena nasi katika siku hii ya leo, na pia ni nini kinachotendeka kilichokwisha kutendeka pale nyua za mji wa Bwana katika siku hizi mbili zilizopita. Tutakuletea na ushuhuda kidogo kama muda utaruhusu, na endelea kufungua mlango wa moyo wako uendelee kupokea kile ambacho Mungu anakwenda kututumia katika siku hii ya leo. Shalom, shalom.
Haleluya. Asante sana mtumishi wa Mungu Tito Mgweno. Kwako Enoch Simpasa, karibu uweze kumsalimia msikilizaji alasiri hii ya leo.
Haleluya, Bwana asifiwe. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu mwema ambaye kwa mara nyingine tena ametuleta umbali huu. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, amekuwa mwema kwetu na ametubeba mbawani mwake. Mwezi huu wa 8 ni kipindi kingine tena cha kuletwa mahala pa ushindi mkubwa sana. Tuna kila sababu za kukukaribisha wewe mpendwa unayetufuatilia kupitia mawimbi ya 98.1 kupitia Wapo Radio FM kutokea mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ndivyo tunavyotulia chini ya sauti ya nguvu katika neno. Ninachoweza kukushauri mpendwa msikizaji wangu, andaa moyo wako, kwa kuwa maandiko yananena wazi ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Acha majawabu yakatoke kwa Bwana. Kaa karibu na redio yako, wakaribishe watu wawili watatu, uwe tayari kutufuatilia na Mungu atakubariki na kutokezea kwa ushindi. Shalom.
Haleluya. Asante mtumishi wa Mungu mwinjilisti Enoch Simpasa. Mpenzi msikilizaji unayefuatana nasi katika kipindi hiki, kumbuka kwamba juma letu tumeanza katika kumngoja Bwana katika mlima wa kumngoja Bwana kwa maombi tangu ile siku ya Jumatatu tarehe 24 mpaka tarehe 30 ndio itakuwa tunafika kilele cha juma hili. Na kumbuka ibada zetu zimeanza tangu siku ya Jumatano, jana Alhamisi na leo Ijumaa, na kesho Jumamosi ibada inaanza saa 10 kamili jioni, na kilele cha juma hili ni siku ya Jumapili, ibada inaanza saa 3 ya asubuhi. Namna ambavyo unaweza ukafika pale ENCC mji wa Bwana ukiwa katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake, itafute barabara ya Morogoro. Kama utakuwa unatokea upande wa mjini Kariakoo, Ubungo na viunga vyake kote huko, panda magari yanayoelekea Mbezi, Kibamba, maili moja kote huko. Unapofika Kimara mwisho, wewe endelea. Kituo kinachofuata ni Suka. Ukitoka Suka na kwenda Temboni. Ukitoka Temboni ni kwa Msuguri, shuka mahala hapo. Upande huo huo ulioshukia ipo barabara kubwa inaelekea St. Annie Academy. Ifuate hiyo barabara, ni hatua chache kidogo utakutana na gredi kubwa ya taifa ya umeme. Angalia upande wako wa kulia, mwanzo kabisa wa hiyo gredi, kabla hujaanza kuitembelea gredi yenyewe, upande wa kulia kuna bango letu hapo limeandikwa karibu ENCC mji wa Bwana, inakuelekeza kuelekea kanisani, na barabara ipo kwenye kimwinuko kidogo. Kutoka barabara ya Morogoro mpaka kanisani kwetu ni mwendo usiozidi dakika 7 kwa miguu, utakuwa umefika kanisani kwetu. Na kwa wewe unayetokea upande wa Mbezi, Kibamba, Morogoro kote huko, unapofika Mbezi mwisho, wewe itakulazimu kuendelea. Kituo kinachofuata baada ya kutoka Mbezi mwisho ni kibanda cha mkaa. Ukitoka kibanda cha mkaa unakwenda kwa Msuguri. Shuka mahala hapo, wewe itakulazimu kuvuka barabara ng'ambo ya pili, na utaifuata jiografia hiyo hiyo niliyoelezea kwa mtu anayetokea upande wa Ubungo. Na unaweza ukachukua bodaboda mahala hapo kwa Msuguri, waambie wakupeleke mji wa Bwana, wote wanapafahamu vizuri. Na unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizi 0719 388 159, ni 0719 388 159, au kwa 0715 242 024, ni 0715 242 024. Kwa mtandao wa Vodacom 0752 881 933. Ni 0752 881 933 au kwa 0687 227 717. Ni 0687 227 217. Piga namba hizi kwa hitaji lolote, ushauri, maombezi na namna ambavyo unaweza ukafika kanisani kama unahitaji kufika ukiwa unatatanika, wasiliana nasi kwa namba hizi. Na utakapopiga namba hizi ukiona haipokelewi simu yako, jua watendakazi wapo kwenye huduma. Mara baada ya hapo wanaweza kukutafuta kwa njia ya SMS. Na kwa wewe ambaye huwezi kufika nyumbani mwa Bwana, uko mbali, unaweza ukafuatana nasi ibada zetu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa YouTube utatupata kupitia Hebron Media, Hebron Media kupitia YouTube, na Facebook tutafute kupitia ENCC Mji wa Bwana, ENCC Mji wa Bwana kupitia Facebook. Na kumbuka hata kipindi hiki mara baada ya hapa unaweza ukafuatana nasi ukakipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Karibu Mji wa Bwana. Mungu mwema na azidi kukubariki na endelea kukaa nasi hata mwisho wa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nakumbuka kwamba katika juma lililopita tulikuwa katika studio hizi za Wapo Radio majira kama haya saa 9 kwenda saa 10. Na leo tena katika juma hili tunaendelea kukupa mwendelezo wa yale ambayo Bwana anaendelea kuyatenda pale Mji wa Bwana. Na katika juma hili la jiwe limeviringishwa na mlango wako uko wazi, Mungu yuko tayari kukutendea yale ambayo hapana mwanadamu yeyote anayeweza kukutendea. Nikija kwako mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na mwalimu Enoch Simpasa, nitakumbuka kwamba na msikilizaji ambaye anafuatana nasi katika vipindi vyetu atakuwa anakumbuka vyema kwamba katika juma la unabii lililopita ambalo tulifanya tarehe 31 mwezi wa 7 2020, ulitoa maelekezo na kutoa mwanga kwa msikilizaji aliyekuwa anatufuatilia katika vipindi vyetu kuhusiana na huduma ya ENCC, msingi wake na maono yake. Sasa swali langu kwako ni hili: ni siri gani tulionayo inayotufanya huduma ya ENCC Mji wa Bwana tuwe na ujasiri wa wazi kabisa kwenye kauli yetu tunayosema kila wakati kwamba ENCC Mji wa Bwana ni mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu? Hebu mueleze msikilizaji, sababu kuna wakati mwingine msikilizaji anaweza akawa anatatanika kwamba mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi, hawa watumishi wa Mungu wanamaanisha nini? Karibu mtumishi wa Mungu Simpasa.
Haleluya. Shalom, shalom. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Amias. Ndugu msikilizaji wangu, ni kweli kabisa kauli hii inayosikika masikioni mwa wengi kuhusiana na ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Nipende kukufahamisha ndugu msikilizaji wangu mpendwa kuwa kauli hii haiji kwa jinsi ya majivuno au majigambo yasiyokuwa na maana yoyote, bali yale unayoyasikia ukija Mji wa Bwana ndiyo utakayoyaona kiuhalisia kabisa. Mara zote mpendwa msikilizaji wangu, wewe usisahau, tunapopambana na adui shetani, elewa kuwa tunapambana na kiumbe aliyepigana vita karne nyingi sana. Huyu ni kiumbe ambaye vita nyingi zimemfanya awe mzoefu. Hivyo hii imetufanya sisi kutafuta mbinu za hali ya juu kumshinda. Mfalme Sauli alimfahamu vema Goliati, naye hakumpuuza kiwepesi, hakumchukulia kiwepesi. Na unaona jinsi anavyompa Daudi tahadhari za kutosha. Anamwambia huyu amepigana vita tangu ujana wake. Unaposhindana na adui huyu, kila wakati ruhusu silaha ya ukiri wa kinywa chako ya kwamba tayari ushindi uko mikononi mwako hata kabla hujaingia kwenye uwanja wa mapambano. Hii ni kuonesha nini? Hii ni kuonesha Mungu aliye upande wako ana nguvu kiasi gani. Mungu alimwambia Yoshua, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Na ukisoma vizuri maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, pale unakutana na adui wa Israeli aliyeitwa Goliati. Mpendwa msikizaji, kitu cha ajabu, hautaona kuna mahali popote ambapo Goliati aliwahi kuinua fumo, mkuki au mshale akawapiga Israeli na kuwaweza, isipokuwa alitumia nguvu ya ukiri wa maneno yake akiwatukana kila siku.
Na maandiko yanasema Israeli kila walipotukanwa waliogopa, wakatetemeka na kujificha kwenye mahandaki. Lakini alipotokea Daudi, yeye amejivika roho ya ujasiri. Kinywani mwake alisikika akitamka nguvu na uweza wa Mungu aliye naye, na aliwathibitishia Israeli wote ya kwamba Goliati kuanguka ni lazima aanguke. Hajatumia mkuki, hajatumia fumo wala nini, lakini kwa silaha ya kinywa chake aliamini kwamba Goliati ataanguka. Na unaona baadhi ya wapendwa tena wa karibu waliposikia maneno ya Daudi na kuona ujasiri wake, wakamtafsiri kuwa amejaa kiburi na mwenye moyo wa majivuno. Hii ndiyo maana nilianza kukueleza wazi kwamba unaposikia tunakiri ENCC mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, hii kwetu sisi sio majivuno, bali tuko na uhakika na yale ambayo Mungu anayatenda mji wa Bwana. Mpendwa msikilizaji, kwenye juma la unabii mwezi uliopita nilikueleza kuwa Elim ni mahali ambapo Mungu alikomesha vilio na uchungu wa maji ya Mara. Aliwatokezea chemchemi 12 na mitende 70. Hii kwambie nini? Hii kwambie wazi kwamba kila yale uliodhani yameharibiwa na kuhujumiwa na muovu, yale ya afya, elimu, uchumi, kibali na uzao, Elim New Covenant Church pana kusubiri kusherekea kwa kurejeshewa yale uliohujumiwa. Elim palikuwa na mitende 70 kuashiria furaha, kugangwa na kuinuka tena. Naomba Mchungaji Amias utusomee Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10.
Haleluya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 mpaka ule wa 10, kisha nitaenda mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Nami nasoma katika jina la Bwana.
Haleluya.
Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9. Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Mstari wa 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndiyo wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatenda hema yake juu yao. Mstari wa 16. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Tumenukuu mstari huu kwa baadhi ya vitu nitaka uone mpendwa msikizaji. Nyakati zile za Biblia, mahali popote utakapokutana na mitende, ujue kwamba mahali hapo kuna kugangwa na kuinuka tena. Haya yote yametupa ujasiri sisi kwa kufahamu kweli inayotokana na neno la Kristo tunalofundishwa kwa kina chake na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Haleluya. Unaweza kuona Yesu katika Injili ya Yohana 8:32 na 36 analiambia kanisa lake ambalo ni mimi na wewe, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mungu aliye baba yetu hataki tukae vifungoni, mpendwa msikizaji. Lakini pia tukifunguliwa, tusifunguliwe nusu nusu, bali tuwe na uhuru mkamilifu. Haleluya. Na kuwekwa huru kwako itategemea na ufahamu wa neno la Kristo ulilonalo, viwango vyako vya kiroho na ustawi katika mambo ya kiroho ndivyo vitakavyotoa tafsiri ya wazi jinsi ulivyo huru. ENCC mji wa Bwana. Mabaya hayaruhusiwi kuharibu afya zetu.
Mabaya hayaruhusiwi kuharibu kazi zetu. Mabaya hayaruhusiwi kuharibu biashara zetu, miradi yetu, familia zetu, mashamba yetu na hata mifugo yetu, kwa sababu tumelijua fundisho la kweli na lenye ufunuo sahihi vinavyotuacha huru. Msikilizaji wangu, ninakukaribisha ENCC Mji wa Bwana. Wewe utafundishwa fundisho la kweli na lenye ufunuo sahihi ambalo litakuondoa kwenye mateso na kukufungua kwa kukuweka huru. Itakuweka huru mbali kabisa na vifungo vilivyotafsiriwa na baadhi ya waamini kuwa ni sehemu ya maisha ya wokovu. Haleluya. Naomba utazame katika Hagai sura ya 2 mstari wa 9 ninapomalizia hii sehemu yangu.
Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Haleluya.
Haleluya. Hapa unaona Mungu hahitaji kuliona kanisa lisiloongezeka viwango vyake vya utukufu na kumjua yeye. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watakatifu wengi wakati wa Agano la Kale, ingawa walikuwa karibu na Mungu kimahusiano, lakini bado hata hivyo walitatizika na kushindwa kuelewa vema mipaka iliyopo kati ya Mungu na Shetani. Wengi wao waliamini mabaya yanaletwa na Mungu. Ndivyo unavyomuona mtumishi wa Mungu Ayubu alipopatwa na majanga mabaya ya kufiwa na watoto wake wote kwa siku moja na mali zake zote kuharibiwa na kisha yeye mwenyewe kupigwa na majipu mabaya. Ayubu alidhani anayehusika kumtendea hayo ni Mungu, si vinginevyo. Alimjibu mke wake akimwambia, tupate mema mkononi mwa Mungu, tusipate na mabaya. Unaweza kuona mpendwa msikilizaji, huu ulikuwa ni ufahamu wa Ayubu kumuhusu Mungu anayemwabudu. Lakini mimi na wewe leo tunaposoma habari hii tangu mwanzo hadi mwisho, tunajua kuwa aliyeporomosha maisha ya Ayubu hakuwa Mungu, bali ule ulikuwa ni mkakati maalum wa adui uliokusudia kuhujumu ustawi wa Ayubu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpendwa msikilizaji, hayo ndiyo ambayo yametupa sisi ujasiri hata tukawa na hii kauli inayosema kwamba ENCC mji wa Bwana, mabaya hayaruhusiwi kuharibu, hayaruhusiwi kuharibu yale ambayo Mungu anayaachilia yaliyo mema katika maisha yetu. Wewe ukija mji wa Bwana utafundishwa, utaelekezwa, utaoneshwa na Mungu atalinda yale yote ambayo amekupa kama hazina za mbingu zilizo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom.
Asante sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti na mwalimu Enoch Simpasa. Hapo nilikuwa najaribu kumweka msikilizaji vyema kwa sababu ni mwendelezo wa kipindi cha juma la mwezi uliopita. Sasa tayari Mungu ametupa tena nafasi nyingine katika juma hili la kinabii mwezi huu wa Agosti, la jiwe limeviringishwa na malango yako wazi. Nikirudi kwako mtumishi wa Mungu Mzee Tito, tunaposema jiwe kuviringishwa tunamaanisha nini? Hebu karibu msikilizaji akusikilize kwa ufafanuzi wako kidogo, kwa sababu kuna mwingine anaweza kasoma lakini asielewe mtumishi wa Mungu alikuwa anamaanisha nini kuweka hii thimu kwenye mwezi huu.
Asante mchungaji kwa nafasi hii ambayo umenipatia alasiri hii ya leo. Kama ulivyokwisha kueleza mwanzoni ni kwamba juma letu limeanza tangu siku ya Jumatatu, na kuanzia Jumatano tumekuwa tukikusanyika katika nyua za mji wa Bwana kwa ajili ya kujifunza kile ambacho ni kuviringishwa kwa jiwe na mlango yetu kuwa wazi. Na si rahisi sana kueleza kila kitu ambacho kimekwisha kunenwa katika siku hizi mbili zilizopita, lakini nitoe muhtasari kidogo tu wa kile ambacho tumekipata pale mji wa Bwana, na nitoe fursa kwako msikilizaji, bado hujachelewa, unaweza kuja hata siku hii ya leo au kesho mpaka Jumapili tutakuwepo hapa kwa ajili ya kujifunza na kufunguliwa na maombi ambayo ndiyo hasa lengo la hapa kuwepo hapa katika semina hii.
Nirudi kwenye swali lako, kuviringishwa jiwe maana yake ni nini? Mungu anaponena hili anamaanisha kwamba labda niseme jambo la kwanza, anayageuza yasiyowezekana kuwa yanawezekana. Anayageuza yale yasiyowezekana kuwa yanawezekana. Ukiangalia katika Luka sura ya kwanza mstari wa 37 inasema kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Mungu wetu anaweza kila kitu ambacho wanadamu wakati mwingi huwa hatukiwezi. Daktari anaweza akasema neno gumu ambalo linaweza kukupa shida au kukuletea mashaka, lakini kwa Mungu wetu mwenye uweza na mamlaka yote, hilo jambo Mungu anaweza kulitenda na ikawa katika hali ya shwari na amani. Mwenye mamlaka kama vile Farao alisema watoto wote wa kiume wauawe, ila Farao mwenyewe huyo huyo ndiye ambaye alimlea Musa ambaye alipaswa auawe kwa gharama zake, akamsomesha, akamsaidia katika kukua na malezi ya kifarao na akakulia ikulu, mpaka Musa huyo huyo ndiye aliyekuja akaigeuza dola ya Misri kuwa vile ambavyo Mungu alikuwa akitaka awakomboe watoto wake. Wanaweza wakasema lolote lile kwamba labda wewe binti huwezi kuolewa au wewe mama huwezi kupata mtoto, lakini yuko msemaji wa mwisho ambaye huyo akinena wote tunaweza tukasema ndio, huyu ni Mungu amenena, na hilo ndio linaweza likatokea. Kwa hiyo wanadamu wanaweza kusema kwamba wewe huolewi, lakini hao ni wanadamu tu, wana mipaka yao katika kuongea. Wanaweza kusema wewe hutapata mtoto katika ndoa yako, lakini hao ni wanadamu tu, wala usiwasikilize sana. Sikiliza kile ambacho Mungu anaweza akakinena, hicho ndicho tunachoweza kukitilia maanani. Watu wanaweza kuwa na washauri wazuri sana na hatuwapingi hao, lakini mtu kama Senakeribu, ukisoma katika neno la Mungu, alimwambia mfalme Hezekia, ni Mungu gani atakaye kuokoa wewe na mkono wangu mimi, mfalme Senakeribu? Hezekia akaenda kwa Bwana, Bwana ambaye yeye ndiye mwenye jibu la mwisho, yeye ndiye msemaji wa mwisho. Akasema, Bwana, angalia hiki alichokisema huyu, kwamba hakuniambia mimi ila amekuambia wewe, maana amesema haya machoni pako. Na lile jambo liliyeyuka tu, kwa sababu Mungu wetu ndiye msemaji wa mwisho. Labda nitoe tafsiri nyingine ya pili kwamba Mungu kuviringishwa jiwe inamaanisha nini? Mungu huweza kufungua milango ambao hapana awezaye kuufunga. Mungu huweza kufungua mlango ambao hapana awezaye kuufunga, na akiufungua hapana awezaye kuufungua. Na akiufungua yeye Mungu wetu huo mlango hakuna anayeweza kuufunga, na akiufunga yeye hakuna anayeweza kuufungua. Kama tulivyosomewa lile andiko la Mathayo sura ya 28 na mchungaji hapa, ule mstari wa 4 unaonyesha kwamba na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu, wakawa kama wafu. Yaani wale walinzi waliokuwa wakilinda lile kaburi la Yesu na jiwe lilipokuwa limewekwa pale mlangoni, walimuona kabisa Yesu anaondoka akiwa amefufuka, maana jiwe lilikuwa limekwisha kuondolewa pale mlangoni. Na walikuwa na silaha, lakini hawakuweza kumfanya chochote Yesu Kristo kwa sababu alikuwa amefufuka na anaondoka. Na wale walinzi waliona na walielewa kila kilichokuwa kikiendelea, kwa sababu walikuwa na akili zao timamu kabisa, lakini hawakuweza kumfanya kitu chochote Yesu kwa sababu jiwe limeviringishwa na mlango uko wazi na Yesu alikuwa anaondoka. Katika ule mstari wa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8, nisome kwa kifupi, unasema kwamba tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Huu mlango ukishafunguliwa na hakuna awezaye kuufunga, unakuwa wazi na unakuwa na access ya kuingia huko kuchukua vilivyo vyako. Walinzi walienda wakajieleza wenyewe kwa wale waliowatuma kulinda kwamba Yesu amefufuka na ametoka kaburini. Na wakuu wale waliwaambia, msiseme maneno hayo kwamba Yesu ametoka, Yesu amefufuka, semeni kwamba tulikuwa tumelala.
Sasa angalia ndugu msikilizaji, kwamba wewe ni mlinzi halafu useme kwamba mimi nilikuwa nimelala. Hii hata kwa kawaida tu ya wanadamu kwamba wewe ni mlinzi hupaswi kulala, halafu unasema mimi nilikuwa nimelala, halafu ndio maana vitu hivi vimeibiwa. Hata hao wakuu wako hawatakuelewa. Lakini wakasema nyinyi semeni hivyo hivyo tu, sisi tutajua namna ya kuwalinda. Kwa hiyo kama Mungu amefungua mlango na mlango wako uko wazi na una access ya kuingia kuchukua vile vilivyo vyako, ndugu msikilizaji wangu, tafadhali hebu usiache kufika nyua za mji wa Bwana. Tujifunze mengi namna ya kuchukua hayo yaliyo yetu ambayo shetani alikuwa ameyafungia na kuyazuia, sasa hivi yanaweza kupatikana kwa kiwepesi. Asante ndugu mchungaji, Mungu akubariki.
Asante sana mtumishi wa Mungu Tito Mgweno. Nikirudi kwako vile vile kwa hizi siku mbili ambazo mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Bishop Dr. Manase DM amekuwa madhabahuni mji wa Bwana akihudumia kusanyiko. Yako mengi ambayo alinena pamoja na kusanyiko. Moja ya hayo alieleza mambo kadha ambayo wale wanawake walipoenda kule kaburini walikutana nayo. Je, unaweza kumueleza nini msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi ili ajue kwa nini tunamwambia kwamba asikose katika majuma haya, hususan katika juma hili? Yako mafundisho mengi ya kina ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akinena na kusanyiko. Hebu mueleze msikilizaji japo kwa uchache tu kwamba ni nini ambacho wale wanawake walipokwenda kule kaburini walikutana nacho.
Asante mchungaji. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukijifunza hapa katika siku hizi mbili zilizopita, na ni mambo gani ambayo wanakutana nayo hawa wanawake? Jambo la kwanza, walikutana na muujiza ambao hawakuutarajia. Walikutana na muujiza ambao hawakuutarajia. Ni wanapokuwa wanakwenda katika lile kaburi la Yesu Kristo, walijua kabisa kwamba lile kaburi limefungwa jiwe kubwa. Walijua kabisa, na hawakujua lile jiwe litaondokaje pale mlangoni, na hawakuelewa ni jinsi gani ambavyo sasa sisi tunaenda kaburini, lakini tutakutaje pale mlangoni? Tunachotaka ni kumuona Yesu kule ndani ya kaburi, lakini pale mlangoni kuna kikwazo. Je, inakuwaje lile jiwe? Na kama ni maombi, wakati mwingine inakuwa ni vigumu hata kuthubutu kuomba kwa sisi wanadamu wa leo. Ila nenda safari yako pamoja na yeye, yale usiyoyaweza wewe kuyatenda utakuta yameyeyuka, kama unataka huo muujiza usiotarajia. Maana wale wanawake walipofika katika kaburi pale kaburini, walikuta tayari muujiza wao umetendeka, kwamba jiwe halipo tena katika mlango wa kaburi. Walikuta jiwe limeondolewa. Ule ni muujiza ambao haukutarajia. Kwa hiyo jambo mojawapo linalotokea, tunakutana na miujiza ambayo hatujaitarajia. Lakini jambo la pili, labda niendelee kidogo. Jambo la pili, malaika wa Bwana alikuwa ameliviringisha lile jiwe, halafu akalikalia. Akalikalia. Kama ulivyosoma huu mstari wakati ukisoma ile Mathayo sura 28, baada ya malaika kuliviringisha lile jiwe alilikalia. Yaani lile lililokuwa ni vikwazo kwako usiendelee mbele, na ili lisirudi tena katika maisha yako, wala lisiwe taabu yako tena, yule malaika alilikalia. Yaani kuonyesha kwamba hiki ambacho kimeondolewa hapo mlangoni hakitakiwi kurudi tena kuziba huo mlango, ili yale mema yako yasikujilie. Kwa hiyo malaika alilikalia kuonyesha kwamba hili halipaswi tena kurudi katika mlango wako ili liweze kuziba. Na jambo la tatu alisema kwamba mtumishi wa Mungu, namna ile waliotazamia kuona wale kina mama au watu wanapotazamia kuiona aibu yako, hawatakuona nayo tena, hawatakuona nayo tena. Namna ile wanayotazamia kuona aibu yako, labda watu au majirani au rafiki zako au ndugu zako wanatazamia kwamba jambo hili litafanyika kwako kuwa aibu, na hawatakuona nayo tena. Na Walitazamia labda ufukuzwe kazi, hutafukuzwa kazi tena. Walitazamia watoto wako wafukuzwe shule, watoto wako hawatafukuzwa shule kwa namna yoyote ile. Walitazamia kuona labda nyumba yako inauzwa na benki kwa ule mkopo uliokopa, hiyo nyumba yako haitauzwa tena. Walitazamia kuona unakuwa na madeni yasiyolipika, hayo madeni Mungu anaweza kukusaidia kwa namna yoyote ile ukayalipa. Ila tazamia leo kukutana na muujiza usiotarajiwa, usioutarajia. Ule muujiza ambao hujautarajia, Mungu anaweza kukutendea na ukapata muujiza wako kwa kutokuutarajia. Yaani hufikirii kwamba huu muujiza unaweza ukatokea, lakini huo ndio ambao Mungu anakwenda kukufanya ukutane nao. Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu Tito Mgweno kwa ufafanuzi huo mfupi ambao umempa msikilizaji ambaye majira haya anafuatana nasi. Mpenzi msikilizaji wa mawimbi ya 98.1 Wapo Radio FM, inawezekana ukajiuliza ya kwamba hawa wanaongea habari ya jiwe ambalo lilikuwa katika kaburi la Yesu kwa wakati huo, lakini jambo ambalo inatakiwa uelewe, unaweza ukafikiria kwamba haya mambo hayapo sasa hivi au hayakuhusu wewe kwa majira unayoyaishi saa hii juu ya uso wa nchi. Unaweza ukaujiuliza jiwe ni nini sasa katika maisha yako sasa? Inawezekana ni magonjwa, hilo ni jiwe katika maisha yako. Inawezekana unafanya kila unachokifanya hupati mpenyo, hilo ni jiwe ambalo adui ameliweka. Inawezekana watoto wako kila wakienda shuleni wanashika nafasi ya mwisho, kwa maana ya kusema wanakuwa mkia, wakati kusudi la Mungu ni watoto wetu wawe vichwa. Hilo ni jiwe katika maisha yako. Ndio maana alasiri hii ya leo Mungu ametupa neema hii ya kuwako katika madhabahu hii ya Wapo Radio ili tuweze kukualika. Unapokuja katika madhabahu ya mji wa Bwana unakutana na nini? Unakutana na mafundisho ambayo yatakuwezesha na kukupa ufahamu namna ya kuondoka katika kuzuiliwa na jiwe hilo, namna ambavyo unaweza ukasimama katika ulimwengu wa roho na jiwe mbele ya maisha yako likaviringishwa, nawe upewe kuwa huru. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Sasa nirudi kwako mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na mwalimu Enoch Simpasa. Wakati unatoa maelezo kwenye swali la kwanza, nimekusikia unasema ili kuwekwa huru mbali na vifungo, ENCC tunasimamia fundisho la kweli na lenye ufunuo sahihi. Swali langu kwako kwa faida ya msikilizaji, inamaanisha nini kusema fundisho la kweli na lenye ufunuo sahihi? Karibu.
Haleluya, shalom shalom. Kwa mara nyingine tena nashukuru mchungaji Amias. Ni jambo hilo hilo ambalo mchungaji umetoka kulieleza, kwa maana ya kwamba watu wataangamia wasipokuwa na hiyo kweli ya Mungu. Watu wataangamia. Inawapasa watu watafute maarifa, na maarifa yanapatikana kwa mtu ambaye yuko na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mchungaji Amias na wewe msikizaji wangu unayenisikiliza hivi sasa, napenda ufahamu kuwa waliotuletea Injili kwa mara ya kwanza kiukweli hawakugundua aina ya vita tunayokabiliana nayo hasa ndani ya bara letu la Afrika. Na kwa sababu hiyo hatukufundishwa vita vya kiroho kwa kina chake. Unaweza kuona kwetu sisi Afrika ni kitu kile ambacho ametoka kukiongea mtumishi wa Mungu Mzee Tito, kwamba inawezekana wamekunenea maneno ya kwamba wewe hautaolewa, hautakaa usome, hautakaa uinue hiki kikainuka. Kwa hiyo kuna vizingiti vingi sana ambavyo watu wamewekewa na wameshindwa kujua ni namna gani ya kujinasua kutoka katika hivyo vizuizi. Kwetu sisi Afrika, kwa mtu kusoma ainuke apate ustawi ili alete tofauti, safari yake huwa sio nyepesi. Si kwa sababu hana uwezo darasani au kukosa pesa, bali ni kwa sababu kuna kambi ya uovu imekula kiapo ikisema huyu Hatasoma kwa kuwa hakuna aliyewahi kusoma nyumbani kwao. Huyu hataolewa na huyu hatainua mradi ule. Unajaribu kuinua hiki au kile, haviinuki. Na unajaribu kufungua mlango huu au ule, kambi ya uovu imekuwekea jiwe usitoke mahali ulipo. Acha juma hili Bwana akaviringishe kila jiwe walilokuwekea na kila mlango uliobisha hapo kwanza, na ukufungukie katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ukija ENCC mji wa Bwana utafundishwa maombi ya vita vya kiroho na mbinu za kumkabili adui kimkakati. Haya ni maombi ambayo ENCC mji wa Bwana huwa tunayaomba kila tunapokutana katika majuma kama hivi, na tunaomba bila kukosea shabaha kwa kila adui tunayekusudia kumlenga. Haleluya. Sasa nizame katika swali ambalo mchungaji umeniuliza. ENCC tunasimama katika fundisho la kweli na lenye ufunuo sahihi, kwa sababu hatutaki kupotea na wala sisi kuwa sababu ya wengine kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Fundisho la kweli ni kila doctrine iliyoachiliwa kutoka kwa Yesu kupitia mitume wake kwa kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Hilo ni fundisho la kweli. Ni kwa nini tunakaza kusema ENCC tuna fundisho la kweli? Ni kwa sababu pamekuwepo na mafundisho ya uongo na manyonge. Mafundisho haya yanalisumbua kanisa kwa kulifanya lisiaminike tena kwa wale walioko nje. Mkazo wangu kwako wewe msikizaji wangu, uelewe kuwa hata fundisho la kweli kuna wakati linaweza lisikusaidie ikiwa litakosa ufunuo sahihi. Ni ufunuo sahihi aliyoupata Petro kuhusu asili ya Yesu ulisaidia kuondoa utata wa kimaandiko uliomuhusu Yesu. Ni ufunuo huu ulitosha kumletea tofauti na kuinua viwango vyake vya kiroho hata akafanyika kuwa moja kati ya nguzo zile tatu muhimu kwenye kanisa lile la kwanza. Kwa wasomaji wa Biblia wanalijua. Ndivyo ENCC, Mungu ametutofautisha kwa kuachilia neema ya kupewa ufunuo sahihi. Na kwa sababu ya kupewa ufunuo sahihi, sisi tumeisikia sauti ya maelekezo ya Roho wa Mungu inayotujilia ikituongoza kufanya hatua hii au ile. Kwa jinsi hii tumepata ufumbuzi wa moja kwa moja na majawabu yanayohitajika kwa wakati sahihi. Ni maelekezo ya Roho wa Mungu kwamba kila mwezi tuwe na siku 7 za kukaa katika mlima wa maombi kwa sadaka na dhabihu na kushiriki meza ya Bwana. Ni kwa sababu ndani ya kila mwezi adui huratibisha mabaya ili ya kupate wewe. Hivyo ukilala adui huja apande magugu. Sisi hujitiisha chini ya sauti ya maelekezo ya Roho wa Mungu. Mpendwa msikizaji wangu, haitupasi kuishia tukisoma tu na kubaki kufurahia historia ya matendo ya kale yaliyofanywa na mashujaa wa imani, na huku sisi havitusaidii kumdhihirisha Mungu wetu sasa. Hiki ndicho ambacho Yesu aliwajibu Mafarisayo waliokuwa wameshika fundisho la Sabato, na huku maisha yao ya kiroho na kimwili yalipigwa na mengi. Yesu aliwajibu nini watu hawa walioshika fundisho tu na huku hawalitazami wingu la Bwana linakoelekea? Naye anawaambia, Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Neno hata sasa maana yake kuna vifungo ambavyo haijalishi mipaka uliowekewa kihalali au kwa bahati mbaya, itifaki ni lazima ivunjwe ili ufunguliwe wewe upate kuwekwa huru. Unamwona yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyu ali akijua wazi kimsingi mila na desturi za jadi zinamfungia nje mbali, hawezi kumgusa nabii, lakini ufunuo aliopata alienda akaugusa upindo wa vazi la Yesu akapokea uponyaji. Haya ndiyo ninayokueleza ya kwamba ukiwa na ufunuo sahihi, mbali na ile kweli yenyewe, wewe utapokea majawabu sahihi, na sisi tunasimama katika jambo hilo.
Amen. Shalom, shalom. Asante mchungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu Enoch Simpasa, na asante kwako wewe msikilizaji ambaye bado unaendelea kufuatana nasi katika kipindi hiki. Nikirudi kwako kwa dakika chache sana mzee Tito, wakati tumeongelea jiwe limeviringishwa, lakini ukienda hapo mbele kuna kipengele kinasema mlango wako uko wazi. Na juzi na jana mtumishi wa Mungu alifundisha, na moja ya fundisho alilosema kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukachokoza ili kuupata huo mlango ulio wazi. Hebu mweleze msikilizaji japo kwa uchache tu kwamba ni kitu gani ambacho tukiwa ufanye ili mlango wako uweze kufunguka. Unachokozaje huo muujiza wa kufungua huo mlango?
Asante mchungaji kwa swali hili zuri. Niseme tu kwamba ni vigumu sana kueleza kwa undani kile ambacho tumejifunza kwa siku mbili katika Nyua za Mji wa Bwana kukieleza kwa dakika hizi chache, lakini kama nilivyosema mara ya kwanza, hujachelewa. Wewe njoo fika kuanzia leo Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi saa 3 tutaendelea kuwepo katika Nyua za Mji wa Bwana tukiendelea kujifunza juu ya kufungua huu mlango, unachokozwaje ili uweze kufunguka. Lakini nitasema kwa kifupi sana kwa sababu ya muda wetu kwamba kwa kuisikiliza sauti ya Mungu huu mlango unaweza kuuchokoza ili uweze kufunguka. Kwa kuisikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Kataa maoni ya wanadamu ambayo yanaonekana kama yana hekima hivi, ila yanapingana na nguvu za Mungu. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu kama unakaa na watu ambao wao wanaona milango yao imefungwa na kila wanalolifanya halifanikiwi, na watu hawa wamejaa kila lawama na kila aina ya malaumu. Wanalaumu Mungu, wanalaumu watu, wanalaumu wazazi, wanalaumu hata watoto wao wakati mwingine, na hawana jawabu na lolote na kitu chochote ambacho wanaweza au kinaendelea katika maisha yao. Na wewe utaonekana umekaa katika watu kama hao, kwa vyovyote vile mlango wako utakuwa umefungwa, hautazalisha chochote. Lakini ukikaa na wale ambao Biblia inasema, ina mstari inaosema kwamba chuma hunoa chuma. Ukikaa na wale ambao wanaweza kukinoa hicho chuma, na wewe utanolewa, kwa sababu wewe lazima watakunoa, watakutoa katika kila aina ya kukata tamaa, watakutoa katika kila aina ya mahangaiko, na watakuleta katika hali ya kuwa na imani, na kila kitu chako kinakwenda kuwa katika mlango uliofunguliwa. Utakuwa umechokoza huo mlango kufunguliwa. Na ithibitishe imani yako mbele za Mungu. Ithibitishe imani yako mbele za Mungu. Na utaithibitishaje imani yako mbele za Mungu? Ni kwa kumtumaini na kumtegemea yeye kwa kila kitu, wala bila kuweka akiba kwamba hii ikishindikana, kwa Mungu kukishindikana, nitaelekea huku. Usiweke akiba ya namna hiyo. Nenda kwa Mungu moja kwa moja, kama vile kina Shadrach, Meshach na Abednego waliposema kwamba hatuna sababu ya kufikiri juu ya kuabudu miungu mingine dhidi ya Mungu wetu yule ambaye tunamtegemea Jehova. Sisi tunamwabudu Mungu na itutoshe basi. Kama unaamua kututupa katika tanuru la moto, tutupe, lakini tunaamini kwamba Mungu wetu bado atakuwa yuko hai hata kama tutakufa, lakini tunaamini kwamba Mungu wetu ndiye wa kuaminiwa. Lakini pia unaweza usiwe na karama yoyote ile, usiwe na karama yoyote ile, ila kwa imani yako utapokea yote ambayo Mungu anakwenda kukuachilia katika mikono yako, kwa sababu utakuwa umeitii imani iliyo thabiti kwa iliyo katika msingi ya Mungu wetu ambaye tunamwamini. Asante mchungaji kwa nafasi hii. Shalom, shalom.
Shalom. Asante sana mtumishi wa Mungu Tito Mgweno kwa ufafanuzi huo mfupi ambao umempa msikilizaji. Penzi msikilizaji wa mawimbi ya 98.1 Wapo Radio FM, haya ni baadhi ya vionjo vidogo tu au vichache ambavyo vinatokea tumekuja navyo, ambavyo mtumishi wa Mungu anapokuwa madhabahuni anakuwa akiyafundisha haya. Ni machache sana ambayo tumekupa, lakini mengi zaidi tukutane madhabahuni upewe kupewa fundisho la sahihi la namna ambavyo unaweza ukaliviringisha jiwe lako nawe mlango wako ukawa wazi. Mpenzi msikilizaji, muda wetu Umekoma kabisa. Sasa nimwalike mtumishi wa Mungu, mwinjilisti huyu na mwalimu Enoch Simpasa, ili najua kwamba wewe msikilizaji ambaye umetusikiliza kwa muda wote huu, inawezekana pengine hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa maana mwisho wa kipindi hiki nitaomba maombi mafupi kwa ajili yako, lakini ili maombi haya yaweze kufanya kazi ni lazima uwe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mwinjilisti Enoch Simpasa, karibu ili uweze kumuongoza msikilizaji ambaye anahitaji kumpokea Yesu sala ya toba. Mara baada ya hapo nitakupa maelekezo namna ya kufika mji wa Bwana na hitimisho nitaomba maombi kwa ajili yako. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe unachotakiwa kufanya ni kukutana na huyu Yesu, Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yapo mambo ambayo Mungu hawezi kukutendea kwa sababu wewe hauna agano naye. Hauna agano naye. Wewe unatakiwa kukutana na Yesu. Usiishi maisha ya kimkumbo mkumbo kwamba wale wameokoka basi na mimi nipo pamoja nao, nimeungana nao. Kutana na Yesu kiuhalisia. Naomba usogee pale ulipo, kama ni kwenye redio au kama unaendesha gari, mahali popote ulipokaa, kaa katika hali ya utulivu ili kusudi nikapate kukuongoza sala ya toba. Moyo wako uwe tayari kabisa kukutanishwa na huyu Yesu aliyemwokoa Paulo, Sauli wa Tarso akafanyika kuwa Paulo mtume. Sasa wewe utaomba maombi haya ninayokuelekeza. Sema: Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo nimelisikia siku hii ya leo. Ninatambua ya kwamba mimi nimepita katika njia nyingi zisizokupendeza wewe, nami nina njaa na kiu. Leo nimekutana na wewe Yesu, Bwana na Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu. Mimi nimeisikia sauti yako, nimekubali wokovu wako, nimekubali sauti yako. Naomba leo unifanye kuwa mtoto wako. Futa jina langu katika kitabu kile cha mauti, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Kayasahau yote ambayo ya historia mbaya, uniingize katika ufalme wako. Bwana, asante kwa kunikomboa, asante kwa kuniokoa, nami nimekuwa mtoto wako. Damu yako Yesu Kristo itanilinda na kila hila za yule mwovu, katika jina la uweza la Yesu Kristo nimeamini ya kwamba mimi nimeokoka. Huo ukiri utaukiri ya kwamba umeokoka na umempokea Yesu Kristo, na utatafuta mahala pa karibu unapoweza kufundishwa neno la Mungu, lakini zaidi ya yote na kukaribisha mji wa Bwana, mahala ambapo utafundishwa kwa usahihi neno la Mungu. Asante Mchungaji Amias, karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti, na asante wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Nikupe hongera sana. Mpenzi msikilizaji, dakika zetu zimeisha. Namna ambavyo unaweza ukafika pale ENCC mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Itafute barabara ya Morogoro ukiwa katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Kama unatokea upande wa Ubungo, Kariakoo, Posta na viunga vyake huko, panda magari yanayoelekea Mbezi, Kibamba maili 1 na kuendelea. Ukifika Mbezi Kimara mwisho, kituo kinachoendelea ni Suka, kutoka Suka ni Temboni. Ukitoka Temboni unakwenda kwa Msuguri, shuka mahala hapo. Kuna barabara kubwa inaelekea St. Annie Academy, ifuate hiyo barabara hatua chache kidogo utakutana na gredi kubwa ya taifa ya umeme. Angalia upande wako wa kulia, kuna bango letu mahala hapo limeandikwa karibu ENCC mji wa Bwana. Ifuate hiyo barabara, hatua chache utakuwa umefika kanisani kwetu. Na kwa wewe ambaye unatokea upande wa Mbezi, Kibamba, Tegeta, kote huko Morogoro na viunga vyake, unapofika Mbezi mwisho, wewe itakulazimu kuendelea. Kituo kinachofuata ni kibanda cha mkaa. Ukitokea kibanda cha mkaa unakwenda kwa Msuguri, shuka mahala hapo. Wewe itakulazimu kuvuka barabara ng'ambo ya pili yake. Ifuate jiografia hiyo ambayo nimeeleza kwa mtu anayetokea upande wa Ubungo. Na kutoka barabara ya Morogoro mpaka kanisani kwetu kwa mwendo wa miguu haitazidi dakika 7. Na kwa Msuguri hapo unaweza ukachukua bodaboda, waambiwa kupeleke mji wa Bwana, wote wanapafahamu vizuri. Au unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizi 0719 388 159, ni 0719 388 159, Au 0715 242 024, 0715 242 024, na kwa 0752 881 933, 0752 881 933. Unaweza ukafuatilia ibada zetu katika mitandao ya kijamii. Kwa YouTube unaweza ukatupata kupitia Hebron Media, Hebron Media kupitia YouTube, na ENCC Mji wa Bwana kupitia Facebook, ENCC Mji wa Bwana kupitia Facebook. Utafuatana nasi ibada zetu kutokea ENCC pale Mji wa Bwana, na hata kipindi hiki mara baada ya hapa utatupata. Na kumbuka ibada zetu zimeanza tangu siku ya Jumatano saa 10, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ni saa 10 jioni katika juma hili, na Jumapili ni saa 3 ya asubuhi. Miguu yako isifungwe mahala kokote. Tukutane madhabahuni saa 10 jioni. Weka mikono yako kifuani, ombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako na litukuzwe tena. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye majira haya yuko chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno. Mungu mwenye enzi, kama ambavyo jiwe katika kaburi la Yesu liliviringishwa, na nena jioni hii ya leo, kila jiwe lolote katika maisha ya wateule wako jioni hii ya leo liviringishwe. Malaika yule yule aliyeshuka katika kaburi la Yesu akaliviringisha jiwe na akalikalia, saa hii na apige mbio katika maisha ya msikilizaji huyo, jiwe katika maisha yake liviringishwe na mlango wake uwe wazi, mlango wake uwe wazi, akutane na mkono wako, naye akawe na shuhuda na akawe na sababu ya kukutukuza wewe. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, ninaukalisha wema wako juu yake, vivyo wema wako na upate kudumu juu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom. Kutokea studioni pamoja nami ni watumishi wa Mungu Enoch Simpasa, mwinjilisti na mwalimu, pamoja na mtumishi wa Mungu Tito Mgweno. Mimi ni mchungaji wa vijana Amiasi Mireni. Tukutane madhabahuni ENCC Mji wa Bwana chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Shalom.